Info Channel. Subscribe now.
Yes, mtazamaji wa Gangana Info Channel, shukrani kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe hapo, lakini kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo, nafasi ni yako, uwanja ni wa kwako. Sasa bofya red button iliyoandikwa subscribe, alafu bonyeza alama ya kengele kikupendeza, ili kuweza kuwa wa kwanza kupata info new updates kama tunavyoziweka kila mara kila muda. Nice sauti na nasi ripota wako wa michezo. Karibu, usiogope, njoo ukae. Tupo hapa katika kijiwe ni Sinza hapa, na kubwa zaidi tunachukua maelezo mara baada ya mchezo kumalizika, mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kati ya wawakilishi wa nchi ya Tanzania Young Africans dhidi ya USM Alger kutokea pale nchini Algeria. Mchezo umemalizika, Yanga kuchomoza na ushindi wa goli 1-0, 1-0, 1 karai, lakini ushindi ule haukutosha kuweza kuwapa ubingwa wa kwanza wa kombe la shirikisho barani Afrika, bali ubingwa ukienda kwa USM Alger wakibeba kombe hilo kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi ya Algeria. Niko na shabiki hapa bana, inakuwaje?
Sasa mambo vipi bwana?
Mambo fresh. Kwanza shabiki wa timu gani na umeyapokeaje matokeo?
Mimi Dar es Salaam Young Africans, naitwa Shedrack aka Mwalimu Kashasha.
Jina lako? Shedrack aka Mwalimu Kashasha. Matokeo uliyapokeaje na ukiwa wapi?
Matokeo nimepokea vizuri sana. Of course ya Dar es Salaam Young Africans jana tumeonesha ulimwengu kwamba sisi ni wakina nani. Ilikuwa ni mchezo ambao ulikuwa very aggressive. Tulicheza mpira vizuri, game ilikuwa intensive, tume control mpira vizuri, tumemiliki mali. Nadhani kwa Dar es Salaam Young Africans kwa jana tulijaribu kuwashangaza sana Algerians. Jamaa waliona kitu cha ajabu sana.
Wanasema mlijaribu kuwashangaza Algeria, lakini kwenye kuwashangaza pengine tungetarajia labda mtoe ile ndoo yenyewe ile.
Unajua haya ni mashindano makubwa. Na sometimes kwenye mpira huwa kuna kitu kinachoitwa bahati. Bahati jana iliwaangukia wale jamaa, lakini wao wenyewe takriban dakika 70 wale jamaa walikuwa ni maded, walishangaa na bahati haikuwa upande wetu, lakini tulitakiwa kuchukua ile kombe. Yes.
Pengine ni wachezaji gani ambao walikuimpress sana katika mchezo wa jana, wachezaji wa Young Africans?
Bwana fantastic Fiston Mayele, Kennedy Musonda, Baka, Djigui Diarra. Nadhani kama CAF ananisikia kwenye kutoa hizi awards, zawadi, Djigui Diarra ningependelea sana awe golikipa bora. Hatari sana yule mwamba. Yes.
Fainali imemalizika, sasa hivi ni mwendo wa kurudi nyumbani. Lakini pengine wewe ukiwa kama shabiki wa Young Africans, kuna mambo ambayo labda umeyaona pale, na sasa hivi tunaelekea kwenye swala zima la usajili. Pengine ungetamani mchezaji gani aingie kwa nafasi ipi pale Young Africans?
Dar es Salaam Young Africans, Engineer Hersi na uongozi wote wa Dar es Salaam Young Africans wakiwa wananisikia, tunahitaji kufanya mabadiliko ya wachezaji kama watatu tu, tupate mawinga wawili wa hatari sana wale makatili. Sioni nafasi ya TK Master Tuisila Kisinda kwa Dar es Salaam Young Africans, aliyoyafanya inatosha, lakini Bernard Morrison angetupisha kidogo kwa sababu ana in and out nyingi sana. Kwa nadhani Dar es Salaam Young Africans twende hata Amerika, Jamaica, twende hata Brazil. Kuna wachezaji ambao wako loose lakini ni watu wa hatari sana. Tufanye usajili wa hatari, mawinga wawili tu, kwa sababu Dar es Salaam Young Africans hatuhitaji kupangua kikosi chote. Tuna timu nzuri, tuna mwalimu mzuri. Lakini jambo lingine, lazima tufanye kila jitihada kujaribu kumtetea Fiston Mayele asiende popote pale. Engineer Hersi kama ananisikia na uongozi wa Yanga kutetea wale watu. Fiston Mayele, akina Baka na Djigui Diarra, na pia kumzuia Nasri bin Nabi asiende popote pale kwa gharama yoyote. Ni heri hata sisi mashabiki tukachangia hata hizo hela.
Wakati wale ball boys walikuwa wakichelewesha mipira ile, alafu baadaye kwenye dakika za mwisho mwisho tukaona kuna moshi mkubwa sana ulitanda uwanjani kule. We ilikuweka katika tension gani?
Ilikuwa ni mbaya, lakini ilikuwa ni bora kwa wenzetu. Na sometimes we have to learn. Sisi tunajifunza kupitia yale. Tumekuwa waumini sana wa amani sisi Tanzania. Mtu akija nyumbani kwako lazima apotee kwa namna yoyote. Waarabu na wasifu pia. Sisi kwa nini tusifanye vile kama wanafanya wao? Sometimes ikiwa kwa upande wa mwenzio usidhani kwamba kakosea. No, ile ni technique katika kwenye winning mentality. Kwa hiyo Waarabu walikuwa sahihi pia.
Hata sisi Dar es Salaam Young Africans na hata Simba, wale watu wakija hapa lazima tufanye kila namna mtu apotee.
Ako wewe pia unawasapoti Simba?
Na wasapoti wale, yes.
Hata umesema hata Simba.
Yes, kwenye international games.
Kwenye yali ya kwamba tunajua kabisa kwamba Simba, mashabiki wa Simba na Yanga ni paka na chui.
Yeah, lakini tunapokuja kwenye international games, kwa sababu hii ni nchi sasa, swala la nchi. Tunatakiwa kuwa na kitu kimoja ambacho kila mmoja atajitegemea, lakini tunaangalia ni nini wenzetu wanachokifanya kwa nyumbani. Nyumbani kwako mtu akija lazima apotee, kwa sababu unajua marungu yaliko, unajua wapi umeweka silaha zako.
Utamjibu vipi mpinzani wako sasa wa upande wa pili kule? Mashabiki wamekuwa wakisema kwamba Yanga mlikuwa mnakutana na mchekea na ndio maana mmefika fainali, mmepoteza fainali.
Okay. Okay. Hata yeye pia ni mchekea kwa sababu nachukua ndoo mara pili ya NBC Premier League. Kwa hiyo pia naye ni mchekea. Mimi na mshauri kitu kimoja, ajaribu kuboresha timu iwe bora kama Dar es Salaam Young Africans. Tuachane na masuala mengi mengi, tuboreshe timu.
Una kipi cha kujivunia kwenye hii fainali?
Cha kujivunia ni kikubwa kwa sababu kwanza tume step ahead, tumechukua hatua kubwa zaidi Dar es Salaam Young Africans baada ya kuondoshwa kwenye Champions League, tume drop kwenye shirikisho na tumewashangaza Watanzania, tumeshangaza Afrika na dunia kwa ujumla. Tumefika finali.
Hivi ninyi ndo mlikuwa mnajifananisha na Man City?
Yes, of course.
Yaani afu mnaigana kila kitu yani.
Tuko sawa kwa sababu hata ukiangalia pale Man City kuna predator anaitwa Erling Braut Haaland. Na pia sisi huku tuna Fiston Kalala Mayele, naye ni predator pia. Angalia Nasri bin Nabi sura yake na chukua na kocha wa Man City Pep Guardiola ni kama ametoka tumbo moja. Angalia hata kwenye tactics, technically, angalia hata kwenye masuala ya jinsi ya kuapply zile project zao kwenye timu, wako sawa kabisa.
Kwa hiyo mnaigana. Jana mmecheza fainali, Man City kacheza fainali.
Yes, although mwenzetu kashinda, sisi tukaa tumepotea jana kwa aggregate, lakini nadhani hata CAF wangeangalia sana suala la geni la ugenini, wajaribu kulifuta kwa sababu angalia hata wenzetu Europe wameona huu ni upuuzi tu. Jana itakuwa wale jamaa tukamatane shingo tunyongane pale.
Lakini ingekuwa upande wenu wao lingeendelea kubaki tu.
Yes.
Lingeweza likawabeba pia.
Yeah, of course, lakini kwa kitu sio kitu bora. Tunataka mtu ashinde kwa uwezo mkubwa, uwezo. Achana na masuala ya home advantage.
Kwa hiyo jana Man City kashinda, nyie mmechafua CV.
Sisi tumechafua CVS kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi, kila mmoja kaona. Yanga kapotea, sio kwa kushindwa, sio kwa defeated, no, ni kwa sababu ya aggregate.
Kwa hiyo Man City amebakisha fainali moja na nyie mmebakisha fainali moja.
Yes, tunafanana kama mapacha. Sisi ni identical twins, mapacha wa kufanana kabisa sisi. Angalia, mimi natoka hapa na kwa mwewe la mama, nashuka hapa naenda Tanga kuchukua kikombe changu.
Umetisha sana.
Asante sana, tuko vizuri.
Gangana Info Channel, subscribe now.